رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان ووهب له العقل ليعقل عن ربه ما شرعه وأبان، الذي أنزل فيه القرآن تبصرة للقلوب والأذهان. أحمده حمدا يملأ الميزان، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في شأن، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالدليل والبرهان. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasikilizaji watukufu wa channel hii ya Nour Almustafa Online, tukiendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyofungamana na funga ya Ramadhani na funga kwa ujumla, kuna suala hapa limeulizwa, nini hukumu ya aliyepiga nyungu au anayepiga nyungu katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunasema kupiga nyungu si haramu, kupiga nyungu inafaa, lakini inaweza hii ikapelekea katika ukaraha, karahiyatu at-tanzih, yani ukaraha wenye kuchukiza. Sasa kuacha karaha ni bora, kwa sababu utakapopiga hii nyungu na ikawa pengine moshi mzito sana, basi inaweza ikapelekea ule moshi kuingia katika halq, kuingia katika sehemu zilizokuwa za wazi, jauf, ikapelekea kufunguza. Kwa hivyo kuacha ni bora. Jambo hili ni karaha, ni halipendezi, ni sawa sawa na mtu kuvuta vumbi lilokuwa zito likaingia katika sehemu ya wazi, mdomoni, puani, inaweza kupelekea kufunguza. Kwa hivyo kuacha ni bora, na kufanya karaha si jambo ambalo linapendeza katika dini. Tunasema kupiga nyungu haifunguzi, lakini inapelekea katika ukaraha, jambo ambalo halipendezi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.